Kwamba yeye ni Mungu mwaminifu, anaishi kanuni za neno lake. Na tatu, kwamba Mungu anaweza yote. Mpenyo unapokuja kwenye maisha yako unakuja kuthibitisha hayo. Sasa nikuulize swali, kama Mungu anataka kujithibitisha kwamba yeye ni mkuu mwenye enzi, ataacha kufanya? Kama anataka kuthibitisha kwamba yeye ni mwaminifu, ataacha kutekeleza? Kama yeye anataka kuthibitisha kwamba anaweza yote, ataacha kufanya? No. Lakini nini kinafanya tusanii? Hatuko kwenye kitu kinachoitwa zikubali. Anasema pokea ahadi za Mungu na kuziamini. Kupokea ahadi za Mungu na kuziamini ni lazima kila unapoisikia ahadi ya Mungu kuamini, lazima uwe kwenye eneo la matarajio. You must anticipate his coming. Lazima kila mara uwe kwenye hali ya kutarajia. Kwa nini? Imani ni nini? Ni kuwa na hakika na nini? Na mambo yanayofanya nini? Yanayotarajiwa. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa unashangaa mtu anasema namtaka Roho Mtakatifu lakini hatarajii chochote. Na watu wengi wanaamini Roho Mtakatifu anashuka kwa mikwara. Hakuna mkwara utampiga Roho Mtakatifu, yeye ni Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Inua kiwango chako cha imani katika kuzipokea na kuziamini ahadi za Mungu, na mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu nikasema ishi kwa kufuata maelekezo na kuwatii wanaokuongoza. Sasa hiyo ndio wewe ulikuwa unaizungumza, ndio ulikuwa unaniambia jana. Hapa tukaona Samsoni kabla ya muujiza kutokea alikuwa na baba na mama yake, yani alikuwa na wazazi. Roho Mtakatifu huwa anapokuja kwenye maisha yetu anatupa nafasi pia ya kuwanyenyekea wale wanaotuongoza. Ukijikuta una kiburi na huelekezeki, jua bado kuna shida mahali. Mtu ananiuliza, nitakuwa nimepokea Roho Mtakatifu? Ndio. Si unamfanyia tu jeuri. Na anaonya kwa neno lake, wala msimfanyie jeuri yule Roho wa neema. Sawa sawa jamani. Sawa sawa. Mimi najua wote mmejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa nafundisha kanuni za kuishi naye. Naomba niwahakikishieni, kuna mambo yatatokea tu ikiwa Roho Mtakatifu atapewa heshima anayostahili. Niwahakikishieni jambo jingine, kuna mambo hayatakaa yashindikane kabisa kwenye maisha yako ikiwa Roho Mtakatifu ana nafasi anayostahili kwenye maisha yako kabisa. Yaani kuna mambo yanahitaji tu wewe ukisikia nahitaji kufanya kitu fulani, unamtafuta Roho Mtakatifu, unazungumza naye, mpe nafasi anayostahili, enjoy kwenye uwepo wake, piga rakashaka za kutosha kabisa. Maana natumia neno rakashaka kwa sababu kuna mtu mmoja juzi alikuwa anasema kunena kwa lugha ni minor, yani ni moja ya jambo dogo. Yule mtu nilimshambulia, nikamwambia acha upumbavu. Moja ya muujiza unaotabiriwa toka Agano la Kale miaka zaidi ya 500 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu ni kunena kwa lugha mpya. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua watu wengi hamjui, ikiwa umepewa neema ya ra ta ta ta, alafu unajua kabisa ra unaisikia hivi, umewahi kuingia rohoni vizuri, alafu wakati unapiga ra ta ta ta, unasikia kabisa kule moyoni, unasikia kabisa yani hapa nina uhakika, unasikia kabisa nina uhakika hapa nasema na Mungu.
Wangapi mmekutana na hiyo hali? Yaani unasikia kabisa yani hapa yani unasikia kabisa yani kama niko mbele za Baba. Unajisikia ujasiri yani, hujisikii kutoka. Alafu mtu mjinga mjinga mmoja anakuja kukuambia eti hizo lugha achaneni nazo, ni vitu vya kawaida sana. Vitu vya kawaida, vya kawaida sema basi na wewe. Si useme tukuone. Yaani kitu unaongea mpaka unasikia kujilamba yani. Yaani you are somewhere. Una enjoy kusema na Baba. Unasikia yale maneno yanabadilisha atmosphere. Unasikia hali ya hewa kwenye chumba ni kama umezingirwa. Usikubali kuwa wa kawaida kuanzia hapo, nenda viwango vingine. Ngoja niwaambieni kitu. Kunena kwa lugha ni muujiza. Naomba niwaulizeni swali, wangapi walifundishwa? Inua mkono. Hivi mimi nikikuombea ukajaa Roho Mtakatifu ni zaidi ya kutembeza viwete 20. Kwa hiyo nikimuona kiwete siogopi. Wewe hivi unaelewa sawa sawa hiyo namna ilivyo tamu? Yani mwenye enzi yote ameshuka akashika ulimi wa Meru kama mimi, alafu ulimi wa Meru kama mimi ukakunjwa ukaongea lugha ambayo mbingu tu inaelewa, kuzimu haielewi, mashetani hawaelewi, malaika hawaelewi, hakuna wa kuzuilia. Danieli aliteseka sana, maana alikuwa anaomba Kiswahili. Kiebrania bwana, sio Kiswahili. Kwa hiyo wakati anaongea wale jamaa wakawa wanakaa pale wanazuia maombi. Ingia ndani kidogo pale. Yesu alipokuja akatupa lugha ambayo tunapokuwa tukiomba sisi wenyewe tunajengwa. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa hiyo nikikaa hapa ninamrecharge yule mtu wa rohoni. Alafu nachukulia kawaida. Kweli? Haya, mtu anasema yani mimi huku duniani sijawahi kufanya kitendo lolote la muujiza. Muujiza wa kwanza kawaulize wapagani. Anapokuwa akiomba anarudia rudia tu. Mama Joni, Mama Hamisi, Mama Joni, Mtakatifu nani? Anosisie. Mtu anaomba, hawezi kuomba straight, hana maombi, anaomba kupitia Mtakatifu Anosisie, Mtakatifu Anaeli, Mtakatifu Florencia, utuombee. Yale maisha magumu mno. Alafu mimi nikipiga magoti naanza, Baba, katika jina la Yesu, mimi ni yule mtoto wako niliyekuwa nimepotea, leo nimerudi, naomba rehema zako, niko tayari, Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Unasikia kata imeswitch hai, unakuta niko pale saa moja ni ta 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 ta, kama vile naendesha gari. Unaenda kilomita ya kwanza, ya pili, ya tatu, unatembea nayo, una enjoy kwenye huo uwepo. Saa ya kwanza inapita, ya pili inapita, unatembea nayo, hata ukiwa usingizi bado ipo, unatembea nayo. Roho Mtakatifu, makofi kama unanielewa. Unafika kiwango ambacho unaweza ukaambukiza wengine. Unawasomea andiko hapo, unaambia kama nilivyopokea mimi na wewe unaweza kupokea. Alikuwa ananipa ushuhuda jana mtoto mmoja, ananiambia nilishangaa baba ulipotuambia tuwekee watu mikono, na mimi nawekea mtu mkono, mtoto tu, na mimi nawekea mtu mkono alafu vitu vinawaka. Huyu Roho anatisha nyie. Hebu tumpigie Roho Mtakatifu vigelegele vya kutosha katika jina la Yesu. Ili kanisa mchungaji mkuu ni Roho Mtakatifu. So mimi, haleluya. Yani fuata tu maelekezo. Fuata maelekezo. Kubali Mungu akutumia apendavyo na sio utakavyo. Ninalipenda sana ili andiko la Waamuzi sura ya 14. Nalipenda, nalipenda tena, nalipenda tena. Nalipenda alafu nalipenda tena ili andiko. Ukijaa Roho Mtakatifu kuna vitu visivyo vya kawaida huwa vinatokea. Angalia Waamuzi 14 mstari wa 5 na wa 6.
Jana sikupata nafasi ya kusoma hii, lakini nataka nikusomee ili kwamba uelewe kwamba mpenyo hauepukiki ukiwa na Roho Mtakatifu. Rudia nyuma yangu. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Wakafikia mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamungurumia. Mwana simba akamungurumia. Sasa Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Basi akatelemka na kuzungumza na huyo mwanamke. Twende mstari wa 13. Lakini msipoweza kunionyesha, ndipo ninyi mtanipa mimi mavazi 30 ya kitani na mavao mengine 30. Basi wakamwambia, haya, tega kitendawili chako. Haya, tega kitendawili chako ili tupate kukisikia. Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kukatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Turudie kwa ujasiri tena. Katika huyo mwenye kula kukatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Nao katika siku tatu hawakuweza kukifungua hicho kitendawili. Naomba tuketi hapo hapo. Tuketi tu hapo hapo. Wewe ungepata hicho kitendawili ungekipatia? Bwana asifiwe. Ninapenda yale maneno ya mstari wa 6, anasema Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Alafu napenda yale maneno ya ule mstari wa 14b, anasema katika huyo mwenye kula kukatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Unapokuwa umempokea Roho Mtakatifu na kuamua kuishi kwa kufuata maelekezo yake, kinachotokea ni kwamba kila hatari mbele yako inaweza kugeuka kuwa fahari. Narudia tena, hujanielewa. Unapoamua kumpokea Roho Mtakatifu na kuheshimu uwepo wako maishani mwako, kila hatari mbele yako inaweza kugeuka kuwa fahari. Nitarudia tena. Unapokubali kumpa Roho Mtakatifu nafasi maishani mwako na kuheshimu uwepo wake maishani mwako, kila hatari maishani mwako inaweza kugeuka kuwa fahari kwenye maisha yako. Every problem may become a prestige. Unapita mbele ya hatari very prestigiously. Nilikuwa naangalia video moja jana, mtu mmoja amerusha mahali fulani mtandaoni. Sasa magari ya watalii yamesimama kwa sababu simba wamelala barabarani. Alafu bodaboda akaja. Simba amelala upande huu na mwingine amelala upande huu. Bodaboda akaja, anaona magari yamesimama, gari ya watalii imesimama upande huu na nyingine imesimama upande huu, jamaa wanapiga picha. Yaani wao wanashangaa na wanapiga picha kwa tahadhari wakiwa ndani ya vioo. Alafu kuna jamaa mmoja anatembea na bodaboda, yeye ndiye bodi.
Akaja akapita pale katikati ya pikipiki ya magari na simba, na yule simba anaonekana barabarani. Ah, come on. Kwani vipi? Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 ninakipenda sana. Ukianza kuanzia mstari wa 13, Mungu anamwambia Musa, wewe Bwana Musa usiogope, kwa nini unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Swali langu linakuja, waendelee mbele wapi? Nyuma kuna jeshi la Farao, mbele kuna bahari ya Shamu, wanaendelea mbele ipi? Mungu anasema haijalishi wewe unaona kama wanaweza kuendelea mbele au hawawezi kuendelea mbele, nasema kila hatari mbele yako yaweza kuwa fahari yako katika jina la Yesu. Narudia tena, unapokuwa na Roho Mtakatifu, kila hatari mbele yako yaweza kuwa fahari yako katika jina la Yesu. Narudia tena, unapokuwa na Roho Mtakatifu na kumpa heshima kwa maelekezo yake, kila hatari yaweza kuwa fahari mbele yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia, Musa anaangalia bahari. Hivi nyinyi mnajua bahari? Akiangalia kushoto haoni mwisho, akiangalia kulia haoni mwisho, akiangalia nyuma analiona jeshi, na jeshi lina magari ya vita, jeshi lina askari, lakini anajua kila hatari mbele yangu yaweza kuwa fahari yangu. Watu wanamwangalia Musa, leo jeshi linaishia hapa. Ni aidha mtumbukie baharini wote mfe au mrudi utumwani. Na Farao ana uhakika hawa jamaa wametatanikiwa njiani, wamechanganyikiwa, hawana pa kwenda. Nisikilize nikwambie kitu, kiambie kichwa chako kuchanganyikiwa marufuku. Hamjanielewa? Wakati biashara zinapoharibika, wakati sijui watu gani wanapoleta shida, wakati kazi inapokuwa tabu, kiambie kichwa chako marufuku kupanic. I will never panic. Nitasonga mbele kwa ujasiri, maana kila hatari mbele yangu imegeuzwa kuwa fahari yangu. Labda hujaelewa, soma vizuri kitabu cha Kutoka uone haya maneno ni mazuri, hujawahi kuelewa wewe. Hey, maneno matamu mno ya ajabu sana. Mungu anamwambia Musa, kwa nini unalililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Utaona pale mstari ule wa 12, neno hili wanamlalamikia Musa. Mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Simameni tu, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana akawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo kaigawe bahari. Nawe inua fimbo. Narudia tena, hii mfano niliutumia jana, ile fimbo ya Musa sio fimbo tena, ni fimbo inayotumiwa na Roho Mtakatifu. Fimbo inageuka kuwa nyoka, maana imeingia roho. Fimbo haiwezi kuwa nyoka kama imekufa, na kinachofanya kitu kiwe hai ni roho. Mbona hamnielewi nyie? Mwambie mwenzako, huenda wewe ni fimbo tu leo, lakini ukijaa roho unaweza kufanya maajabu. Fimbo kavu. Na Yesu alisema haya maneno, unajua siku ile anasulubiwa, anasema ikiwa wamenitenda mimi hivi, mimi mti mkavu mbichi, vipi nyinyi miti mikavu, si mtawaka tu moto? Mwambie mwenzako, mimi sio mti mkavu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Kila hatari yaweza kugeuka kuwa fahari. Ukifuatilia haya maneno utagundua tu ni viherufi kadhaa vinabadilika tu, huku hatari, huku fahari. Kwa hiyo Samsoni alipomuona simba amemungurumia, akasema si maisha ndo haya? Ni kwa nini ilikuwa ni lazima Samsoni apambane kwanza na hatari, ndipo ajue nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yake? Alikuwa anaenda kukabili hatari kubwa zaidi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Na watu wa Filisti wale wa pale Timna walikuwa wamejipanga kumuua kabla hajamuoa binti yao. Na walikuwa wamekusudia wamfanyie kitu ambacho hajawahi kuwaza. Kwa hiyo wakatengeneza mtego wa kwanza. Wakatengeneza mtego wa kwanza. Mtego wa kwanza ukoje? Wamekuja. Huo ndio mtego wa kwanza. Wamekuja tu wakakaa naye. Alipowaona akawaambia nawategea kitendawili. Wakasema kitendawili tena. Wewe hujajua kwamba wewe mwenyewe ndio kitendawili. Tutakukula nyama, hautakaa kuamini. Wakamtegea, akawategea kitendawili. Wakahangaika nacho, wakakosa majibu. Wakamtafuta mke au mchumba wa Samsoni. Mchumba wa Samsoni kwa sababu na yeye ni Mfilisti akashawishika. Baadaye ukisoma pale mwisho utaona anasema hii sura ya 14 pale mwishoni mstari ule wa 20, lakini huyo mke wa Samsoni aliozwa mwenzake ambaye alikuwa amemtendea kama rafikie. Baada ya kwamba amefanya kitu kisichokuwa cha kawaida cha kupiga wanaume 30 na kupata mavazi ya kitani. Hivi ngoja niwaulizeni swali, si mnajua watu hawavagi nguo zinazofanana? Mtu anatembea hapa Geita, mkuu wa mkoa yupo, nazungumza nguvu ya Roho Mtakatifu. Mkuu wa mkoa yupo, mwenyekiti wa kamati ya usalama, mkuu wa wilaya yupo, mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, OCD yupo, RPC yupo, RPO yupo, RCO yupo, wote wapo. Alafu jamaa anakuja hapa anatafuta wale watu waliovaa nguo za bei ghali tu. Maana yake alikuwa anaua matajiri kwenye hiyo jamii. Maana mavazi yalikuwa na quality. Na hili ni agano. Na hili litimizwe lazima damu imwagike. Mwanaume aliyejaa Roho Mtakatifu anaona hao jamaa wamenizunguka mimi nawapiga live. Akatengeneza mpango wa kupata nguo za aina inayofanana, za quality zinayofanana. Mimi nainua mikono kwa Roho Mtakatifu. Nitafuata maelekezo yake. Maana nataka mpenyo kusikopenyeka katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Hawa jamaa walipomuoza mke wake wakasema hapa sasa ndio imefanya nini? Imeisha. Mwambie mwenzako kila hatari kwangu ni fursa. Kila hatari italeta fahari. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nitatembea na Roho Mtakatifu. Hii nusu ya mwaka weka agano na moyo wako. Usikubali taharuki yoyote kwenye maisha yako. Usikubali kitu chochote kikuondoe kwenye mstari. Tembea kwenye kanuni za neno la Mungu. Naomba nikuhakikishie, wakati watu wanalia utakuwa unafurahi. Haijalishi changamoto zitakuwa kubwa kiasi gani. Unafanya mchezo kupambana na simba. Lakini mstari ule wa 6 anasema neno moja tu, Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu. Kila unapokutana na hatari, ruhusu utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hii nguvu ya mpenyo huwa inataka iruhusiwe. Roho Mtakatifu, Biblia inasema anatutamani kiasi cha kuona wivu. Lakini wahakikishieni, huwa havamii nyumba ya mtu. Anataka nafasi. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa nini kilifanyika hapa kwenye kitabu cha Kutoka? Musa anawaambia Waisraeli, hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Naomba niwaulizeni swali. Hayo maneno yaliyokuwa yanasemwa na Musa, alikuwa na silaha mikononi kwamba aliwapa kwamba nitawaua? Musa alichukua mabomu akawarushia wale wa Misri? Mbona hamnijibu? Alichukua mabomu? Alichukua mawe? Alinyesha mvua ya mawe? Hapana. Njia ilitokea haikutokea? Kwa sababu alisikiliza maelekezo ya mbingu.
Usiwe mtu wa rohoni alafu ukatamani kuishi mwilini. Hutafika. Utateseka sana. Ukitaka kuishi maisha mazuri, amua kuwa mtu wa rohoni jumla jumla. Jamani, Bwana asifiwe. Ingia rohoni jumla jumla. Mimi moja ya watu niliwaheshimu sana ila nikawacheka ni wale waganga wa Farao. Hivi unadhani walikuwa watu wa rohoni kwenye ulimwengu wao kwa njia kawaida, watu ambao wanadondosha fimbo zinakuwa nyoka? Ni kweli kwamba nyoka wa Musa aliwafanya kitoweo, yaani fimbo ya Musa ilinenepea kwenye mikono ya waganga wa kienyeji, lakini they were deep. Lazima uingie ndani uitikise misingi ya kuzimu katika jina la Yesu. Ingia ndani, zama, tengeneza nidhamu ya kuishi chini ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kila changamoto ifanye kuwa fursa. Jambo namba 4, tukasema Roho Mtakatifu hutuwezesha kufanya yanayoutisha ulimwengu, yanayoutikisa ulimwengu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya furaha yetu. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya furaha yetu. Mbweha 300 wanakamatwa na mtu mmoja. Hiyo haijawahi kutokea na sijui kama itakaaga itokee. Kwa mikono. Muulize jirani yako, kwa mikono? Hivi kweli ilikuwa ni mikono au kulikuwa na nguvu nyingine? Mimi nadhani kulikuwa na nguvu nyingine kama ile iliyofukuza nani kware kutoka porini wakaja jangwani. Kware wakaagi porini, kware wanakaa mahali penye majani. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo porini, upepo ulivuma wakaja usawa wa wana wa Israeli. Lakini nikuulize swali, umewahi kuielewa nguvu ya Roho Mtakatifu sawa sawa? Wakati wana wa Israeli wana njaa, watu milioni 3 wanakamata kware mpaka wanakula mpaka mianzi ya pua yao inatoa harufu ya kware. What was that? Power. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa nini? Nguvu. Usichezee nguvu iliyoingia ndani yako. Jamani, haleluya. Yaani unashangaa mtu yuko kama vile anapigwa shot, anatetemeka kama vile anapigwa shot, lakini kesho unamkuta yuko yule yule. Shida ni nini? Ni kwa sababu akili yake haikupokea maarifa. Una watu unawachukia, shida ni kwamba akili yako haijapata maarifa. Unahitaji baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kitu pekee unachotakiwa kuwa na matazamio nacho ni matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Ngoja niwaambieni ukweli, mimi moyo wangu haunaga kinyongo na mtu yeyote. Unaniuliza, mchungaji, unaumiaga sana? Yaani ninaumia tena sana. Ndiyo, ukiniumiza mimi naumia, mimi si mtu. Lakini nikiumia, nikirudi ndani, wala hata mke wangu simwambii kwamba nimeumia. Nakaa mahali nasema nimemsamehe katika jina la Yesu, namwachilia katika jina la Yesu, nawaachilia. Nenda, toka kwenye moyo wangu, na kuachilia kwa jina la Yesu, na kuachilia, toka. Moyo wangu sio mahali pa kukaa watu, ili sio gereza la nyumba. Alafu wakati nasema namwachilia, machozi yanachuruzika, najikuta naingia kwenye lugha. Ukisikia nimenena kwa lugha, imeenda, imeenda, imeenda. Kesho nanikuta niko vizuri, hata ukiniomba hela nitakupa. Kuna mtu nadhani umeniuzi mpaka siwezi kukupa hela. Upo? Nikupe hela. Yaani nakusamee mpaka nakusamee tena. Kwa nini? Sio kwa sababu yako, ni kwa ajili yangu. Wewe huwezi kuninyima ushirika wangu mimi na Roho Mtakatifu. Ujinga kabisa. Yaani wewe ukae kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu. Wewe sikubali. Wasukuma wanasema yaya gete gete. Never. Msaidie kumwambia mtu yaya gete gete. Yaani haiwezekani wewe mimi nikupe nafasi ya Roho Mtakatifu Nafika mahali nikiwaza tu namwaza jamani Catherine, hey, Katarina, hey, dada Kaase, wewe mpaka nakupa majina. No, jifunze kujua kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi nyeti sana kwenye maisha yako ya kukuongoza, kukuelekeza, kukufundisha, kukupenyeza kusikopenyeka, kukupa kibali. Yeye ni mafuta ya shangwe. Unapokuwa umemwachilia, anakutengenezea milango iliyofunga inafunguliwa. Ah, sikubali. Anapokuja huwa anatusaidia kufanya mambo yanayoutikisa ulimwengu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya furaha. Hapo ndiko ambako nilipojuaga hiyo ndipo kutongoza kuliisha. Niwaambieni, ngoja niwaambieni siri. Mimi hata kutongoza mpaka leo sijui. Muulizeni Florencia kama nimewahi kumtongoza. Mimi sijui. Sijui kutongoza. Wewe jinga tu. Vinanisaidiaga nini mimi sasa? Yaani nikagundua kumbe ninapokuwa na Roho Mtakatifu hata huyo mke ninayemtaka ata connect tu ta. Ta. Atakuja, maana ninayo nguvu ya mvuto ya kufanya dunia ishangae. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwapeni ushuhuda namna connections zinapotokeaga. Mimi nilienda Cameroon. Nikashangaa tap niko kwenye nyumba ya askofu mkuu. Lakini ukiniuliza ilikuwaje mpaka nikapata mwaliko wa Kameruni, sijui. Sijui. Hakuna anayenijua hata huyu. Hata huyo naenda kwake hanijui mpaka nimtumie picha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 6 nilikuwa na mwaliko mwingine wa Ghana. Mwaka juzi na mwaka jana nimekataa mialiko miwili ya kwenda Marekani. Hiyo hata sisemi. Mingine mpaka ina na hela huko ndani. Connection ziko pale. Unavutia mwanangu. Pokea neema ya Roho Mtakatifu, matokeo yawe tofauti kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa wewe unashangaa ukishika hela zinakuwa kama zinayeyuka mkononi. Wewe jirani yako, sio wewe lakini jirani yako. Yaani hazikai hata hela tu, hela makaratasi hayakai. Kweli? Kweli? Wewe kabisa wa maana namna hiyo. Mpenyo huwa unaleta kibali. Jamani, Bwana asifiwe. Ukijaa nguvu ya Roho Mtakatifu inaleta mpenyo, na ule mpenyo unakusaidia kupenya kwenye mioyo ya watu. It's a breakthrough, ni mpenyo kwenye mioyo ya watu. Watu wanakushangaa, wafurahia tu, mtu wa maana yule tumemwona, mleta majibu amefika. Wakati mambo yana huyu jamaa ameshafika basi. Mimi hiyo iko hivyo hata kwenye familia yangu. Mambo yakikwama nikifika wanajua hii imeisha. Alafu mimi ndio mdogo, imagine that. Alafu wote wameokoka, wameokoka, sio kama hawajaokoka, wameokoka. Hey, inategemea wewe una mahusiano gani na Roho Mtakatifu. Hili jambo huyu jamaa hebu njoo tupe mawazo. Naambia hii ni moja, ni mbili, ni tatu, twendeni. Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yako anakupa kushangaza ulimwengu kwa ajili ya Mungu utukufu wake na kwa ajili ya furaha yako. Kinachokufanya uutunze uwepo wa Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu wengine kwanza, ni kwa ajili ya baba yako na kwa ajili ya furaha yako. Haukatai kuwa mwenye dhambi kwa sababu ya watu watasemaje, acha waseme watakavyosema, na acha kuwa mwenye dhambi kwa sababu ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya furaha yangu mwenyewe. Haleluya. Wale watu wakaimba, furahani Bwana, furahani Bwana, furahani Bwana maishani mwangu, furahani Bwana, furahani Bwana, furahani Bwana maishani mwangu. Wengine wanasema furahani kulewa, Mimi natangaza furaha ni Bwana. Haijalishi wengine wananiona vipi, mimi natangaza furaha ni Bwana. Ninakataa kila kitu kwa sababu mimi ninajua furaha ni Bwana. Najitenga na uovu wa kila namna kwa sababu furaha ni Bwana. Ninakimbia dhambi za kila aina kwa sababu furaha ni Bwana. Nataka tukuzwe kwa sababu furaha ni Bwana. Pigie Roho Mtakatifu makofi, haleluya. Tuko tulivyo kwa sababu hatujatambua hii. Naomba niwaambieni kitu. Mikono yako ni kama mikono ya watu wengine, lakini sio kama mikono ya watu wengine. Hakuna mtu aliyenielewa. Nasema mikono yako ni kama mikono ya watu wengine kwa mtazamo, lakini sio kama mikono ya watu wengine, kwa sababu mikono yako ni mikono ya Roho Mtakatifu. Nisikize nikwambie kitu. Kama mambo huwa yanakwama, ukishajaa Roho Mtakatifu unatakiwa ufanye kitu kimoja. Samueli wa kwanza sura ya 10. Let me show you something. Ngoja nikusaidie hapa. Naposema mikono yako ni mikono ya Roho Mtakatifu, unaweza usielewe. Samueli wa kwanza sura ya 10. Ngoja nikuonyeshe kinachotokea hapa. Ona mstari wa 6 na wa 7. Nakwambia Roho anapokujilia, angalia mambo yanayotokea. Ukishajaa Roho Mtakatifu, mikono yako ni kama mikono ya watu wengine, lakini sio kama mikono ya watu wengine. Watu wengi waliookoka bado wanaishi kama jana kwa sababu hawajui kilichotokea. Sikiliza mstari wa 6, anasema hivi, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao. Ndio kunena kwa lugha huko. Anasema nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Okay. Mstari wa 7, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Bwana yu pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Baada ya kwamba ishara ya kujiliwa kwa nguvu na Roho Mtakatifu juu yako imetokea, ukanena, ukawa na ujasiri wa kutembea kifua mbele, unatakiwa ujue wewe sio mtu mwingine. Maana kazi ya kwanza anayofanya, anafanya transformation. Ngoja niseme kidogo hapa. Anaposema neno transformation, ndipo anaponukuu Kolosai 1:13, anaposema naye alituokoa kisha akatuhamisha tena akatuingiza. Na Warumi 12:2 anasema wala msifuatishe tena namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Sauli akiisha jazwa Roho Mtakatifu anafanyiwa transformation. Anafanyiwa jambo la kwanza linaitwa transit. Analetwa hapa, anafanyiwa formation, anatengenezwa, anachongwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 16 anaeleza kazi na tabia za mtu wa mwilini. Lakini anapofika mstari wa 22 anasema maneno ya ajabu. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, tunda la upendo ni tunda la Roho ni furaha, tunda la Roho ni amani. Anasema tunda la Roho ni uvumilivu, tunda la Roho ni utu wema, tunda la Roho ni fadhili. Huyu mtu anatengenezwa, anatengenezwa. Akisha kutengenezwa harudishwi hapa, anapewa position nyingine. Pewa position nyingine. Anakalishwa, asema mmeketishwa pamoja na Kristo. Kristo alipoketi. Haleluya, haleluya. Ndio Paulo anasema sio mimi ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Ndio Paulo anasema na uhai huu nilionao sasa ninao kwa ajili ya Kristo. Mikono yangu ni ya kawaida, akili yangu ni ya kawaida, mwili wangu ni wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Ninachotaka kitatokea, maana aliye juu yangu na aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Impigie Roho Mtakatifu makofi wewe. Maisha yetu ni duni au ni hodari ikiwa sisi tunajua namna ya Bwana alivyotutengeneza. Tuko hivi tulivyo kwa kuwa tukishajaa Roho Mtakatifu huwa hatujui kwamba sisi ni vyombo vya Bwana. Naomba nikwambie, anasema hivi, na Roho ya Bwana inakujilia kwa nguvu, nawe unatabiri. The first and the initial sign, ishara ya kwanza kwamba umejaa Roho ni unatabiri, unanena kwa lugha za kimbingu, Unakuwa na maneno mazuri ya kimbingu, unabadilishiwa mwenendo, unabadilishiwa usemi. Baada ya pale, Biblia inasema zikitokea hizi, fanya unavyoona vyema, kwa kuwa Roho wa Mungu yu juu yako na Bwana yu pamoja na wewe. Maisha yetu sio maisha ya kawaida tukishajaa Roho Mtakatifu, ila ni ya kawaida kama tutaamua kuendelea kuishi kama tulivyoishi jana. Kiburi chako shusha chini. Jiambie mwenyewe, ninawaonaga watu kuwa wa kawaida, kuanzia leo na waheshimu. Jiambie hata kama huyo mtu ni kichaa, usimuone wa kawaida. Tengeneza mpango wa nidhamu ya maisha ya kumheshimu kila mtu duniani. Mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Leo na mapepo, kesho wataokoka. Hautakaa uamini. Hutakaa uamini. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukutane saa 12:30 asubuhi.